Yes, kupendana na kuachana kupo, na kuna kuachana kwa aina mbili: kwa wema mpaka watu wakala ubwabwa, kwa shari mpaka hutataka kusikia hata harufu ya uliyeachana naye. Na kuachana kwa shari mara zote huwa mnaombeana vidua vibaya, ili mwisho wa siku mtu apate madhila, upate ujasiri wa kuweza kusema nilisema hawezi kuishi bila mimi. But anyways, sasa mliachana but mlikuwa mnapendana, au mlikuwa tayari mmeshatengeneza familia, au wewe ndiye uliyekuwa unampenda, lakini basi tu ilitokea mambo fulani ukaona so kweli, shika 50 zako nishike 50 zangu, masiku nenda masiku rudi, ndugu yangu akaamua kurudisha majeshi. Sasa nikwambie, kabla hujarudiana na ex wako, idha alikuwa mpenzi, mchumba au mumeo au mkeo, lazima utambue kuna about 5 things ambazo zimemfanya arudi. Sababu ya kwanza, utoto umeisha, ameamua kurudisha majeshi, muanze maisha mapya. Sababu ya pili, yamemshinda huko, ameona so kweli, emu nirudi. Aliamini maisha bila wewe yatakwenda smoothly tu, akasahau kwamba chai bila sukari haishuki. Sababu ya tatu, ameona jaribio lake la kuweza kukuteka, la kuweza kukufanya uweze kuonekana wewe ni msukule wa mahusiano limefeli. Alikuta ulishapata darasa la Abdunnoor, ukaona so kweli, usiniendeshe maisha bila wewe yanawezekana, tembea nishike 50 zangu na wewe ushike 50 zako, maisha yaendelee. Sababu ya nne, amegundua alitupa dhahabu kwa kupewa kigae. Lakini sababu ya tano, ameona umekuwa bora zaidi. Pengine alikuacha ukuwa na hela, ulikuwa mbaya, una ngozi mbovu, nywele zimekaa ovyo ovyo, yani haueleweki heleweki. Lakini mwisho wa siku umejipata, mwisho wa siku kishepu kipo, mwisho wa siku karangi kapo, mwisho wa siku una viela hela, umekuwa gentleman fulani hivi. Then anakuja kugundua kwamba alipoondoka tu pap, wewe ulifocus katika maisha yako na kujitengeneza na kupata bora zaidi. Mwisho wa siku anaanza kujikombakomba ili arudi kwako. Sasa kabla haujarudiana na ex wako, kama we ni legend, kama we ni mjuba fulani hivi amazing, embu fata hatua zifuatazo. Hatua ya kwanza kabisa, hakikisha unatambua kipengele kilichofanya mwachane. Pengine ilikuwa wivu, alikucheat, alikuwa muongo muongo, alikuwa mlevi kupita kiasi, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye anataka umnyenyekee kwa vitu ambavyo havina msingi. Na ukishajua the great reason to get separated, hapa ndipo utapoomba muda wa kumchunguza, kuona kweli amebadilika, kuona kweli amekuwa ni mtu ambaye ni version ya pili. Hatua ya pili, jitazame mwenyewe. Navyosema kujitazama mwenyewe, namaanisha umemove kiasi gani baada ya kuachana naye, vitu gani bora ulifanya baada ya kuachana naye, mtu gani bora ulimpata, na kama ulipata bora zaidi yake ukafanya naye ndoa, pengine ukazaa naye hata katoto kamoja na mwamba akarudi au na kadada akarudi. Aise, kuwa makini, usiruhusu huyu kiumbe akakuharibia mahusiano yako ulionayo sasa hivi eti kwa sababu uliwahi kumpenda. Lakini kama bado una hengheng, unatibu majeraha, unaangalia sasa nifanye maisha yangu yawe bora zaidi, bado haujawa na mtu, unaweza ukampa nafasi ya pili. Hatua namba 3, mweke mezani. I don't mean mkae mezani muanze kula moja baridi kula moja moto. Tena mkianza kuambiana, unajua oh, nimekumisi, unajua nimemisi vitu fulani hivi kutoka kwako, unajua nilikuwa nikikaa na kuwaza sana na kukumbuka, but alhamdulillah umerudi. No, na maanisha muite kwa ajili ya kuzungumza kiutu uzima, kinaga ubaga, officially. Msomee mashtaka yake, mwambie unachokitarajia na mueleze bayana kwamba atapoenda kinyume hautoona ajabu kumfungia virago. Na hapa unaweza ukatumia nafasi hii kumuuliza kwa nini anataka mrudiane, na usije ukakubali majibu ambayo ni general. Kwa mfano, nimejikuta na kumisi ndo maana nimeamua turudiane. Kwa mfano, nimelitambua kosa langu so naahidi kulirekebisha. Lazima akwambie ni kosa gani na limemgharimu kiasi gani na anaahidi namna gani kuweza kulirekebisha, na lazima akueleze bayana malengo ya kurudiana na wewe ni yapi. Hatua ya nne, usiwe na haraka haraka. Don't rush. Mara nyingi hapa wengi huwa tunafeli, hapa wengi huwa tunakosea, tena tunakosea pakubwa. Mtu ambaye ulikuwa unampenda, mnapokosana mkaachana, tena akarudi na kukuomba msamaha wa simple simple, mara nyingi huwa tunawahi kumsamehe na tunawahi kumkabidhi moyo wetu tena. Sasa nakwambia, mapenzi sio kama mgonjwa aliyeruhusiwa kutoka hospitali kisha akazidiwa tena na kukimbizwa hospitali tena na kufanyiwa huduma kwa haraka haraka. Asiseme amebadilika kwa maneno ukakubali. Ukifanya kosa tena la kumpa moyo wako, umeisha, kwa sababu kuna majitu linakwambia limebadilika leo, kesho kutwa linarudi katika hali yake ya kawaida, linarudi katika version yake ya mwanzo. Nini pointi ya msingi? Mrudie kwa tahadhari, jipe muda wa kumchunguza tena, ikibidi. Hatua ya tano, mpige test. Unafanyaje hii? Muwekee mazingira ya kawaida kabisa, usionyeshe kuwa na hisia naye, jifanye kama hauna time naye, kuwa busy na mambo yako, lakini muwe na mawasiliano tu. Kama mlikuwa wanandoa, I say usirush kuwa na dates naye. Angalia vibes zake, angalia kama ni mtu amedhamiria kweli kubadilika, angalia kama ni mtu ambaye ameona kuna jambo linaweza likafanyika likaendesha maisha mbele. Angalia Kama ni mtu ambaye amekuwa version ya pili. Angalia kama ni mtu ambaye hatotaka kukutumia tena. Angalia kama ni mtu ambaye hataki kukupumzikia kwa muda huo. Na kama atakuwa ni mtu ambaye ana dhamira potofu, ambaye ana dhamira kinyume na hizo, hatosita kujitoa mwenyewe kwa sababu anaona tayari hauna habari naye. Kama umepata kitu katika video hii, kama umepata somo fulani katika video hii, naomba ubonyeze like, ikibidi weka maoni yako, ikibidi tena share kwa mtu mwingine ambaye anahitaji video hii zaidi ya chakula. Ni mimi Mr. Abdunnoor, tukutane katika video ijayo.